John cha Dodoma nchini Tanzania, Shadidu Ndosa, alipozungumza na Mohamed Khelef juu ya dhima ya fasihi simulizi kwenye malezi ya Waswahili na changamoto zinazoikabili fasihi hiyo.
Je, umeipata hiyo?
Nchini Zambia kumeibuka mkasa tata juu ya madai ya kufufuka kwa mwanamke, msichana niseme, ambaye alitangazwa kufa miezi miwili iliyopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la Zambia Eagle, ambalo limesambaza habari hiyo kupitia mtandao wake wa Facebook, limeandika habari hiyo yenye kichwa cha habari, msichana amefufuka Chawama baada ya kufa miezi miwili iliyopita. Chawama ukiwa ni mji ambao uko ndani ya jiji la Lusaka, umegonga vichwa vya habari katika kipindi hiki baada ya mkasa huo wa binti ambaye inadaiwa kafufuka kutambuliwa na kaka yake. Mitandao ya kijamii nchini humo imesambaza picha ya msichana huyo ambaye inaaminika kuwa alikufa kwa wao wanavyosema na baadaye kufufuka. Kwa hivi sasa polisi imeingilia kati na inachunguza kama hicho kisemacho kipo au la. Bado tunafuatilia tukio, nawe endelea kuitegea sikio DW. Mengi kuhusu mikasa namna hiyo utaipata hapa hapa katika kipindi karibuni. Unajua, hapa Ujerumani kuna mfumo wa utaratibu wa kusafiri kwa utaratibu wa kuaminiwa. Unaitwa wa kuaminiwa kwa kuwa unakata tiketi mwenyewe na unapoingia katika basi pia unaipunch tiketi yako mwenyewe bila shuruti yoyote, kuonyesha kwamba tayari umekwisha itumia. Na kwa ufupi tu msikilizaji, unaweza kutumia vyombo vya usafiri wa umma vya ndani ya mkoa mmoja hata kwa zaidi ya miezi 6 bila kukutana na wakaguzi wa tiketi, yani inspectors. Huu ni utaratibu ambao unafanikishwa kwa misingi ya malezi ya ukweli, malezi bora pamoja na uzalendo. Sasa mtu ukienda kinyume, unaweza kuwashangaza hata watoto wako au wenza katika jumuiya uliopo endapo utatiwa mbaroni. Najua unanisikiliza kwa makini ukitaka kujua nini hasa nataka kukisema. Habari yenyewe ipo hivi. Bibi mmoja akiwa na mumewe na mwanawe wa kiume mwenye umri wa miaka 30 walikuwa na nia ya kufanya safari kutoka eneo moja kwenda lingine katika jiji la Cologne. Kwa bahati mbaya, walipoingia tu ndani ya treni, hapa Ujerumani yanaitwa tram, treni ndogo ndogo inayopita barabarani sambamba na magari, wakagundua kuwa mashine ya kukata tiketi imekufa. Bibi yule kwa shuruti na kwa taharuki akawashurutisha wenzake, yani mumewe na mwanawe washuke. Hataki kusafiri bila tiketi. Hapa wanaita kusafiri weusi. Hoja msikilizaji inayoibuka hapo, huu ni utiifu, uzembe, woga, au wewe msikilizaji unautafakari vipi? Mashine ndani ya treni wameikuta mbovu na wao tayari walikuwa wamekwisha ingia. Jamani, wa China, wa Vietnam na wa Bangladesh kiboko, nasema hawawezekani msikilizaji. Mnakumbuka katika hafla ya kuapishwa kwa rais wa Marekani Donald Trump, kauli mbiu kubwa kabisa ilikuwa nunua kutoka Marekani na ajiri kutoka Marekani. Na ukifuatilia picha za katika mitandao ya televisheni na vyombo vingine vya habari utaona watu wengi wamevaa kofia nyekundu zenye neno lililokuwa likimnadi Trump katika wakati wote wa kampeni, Make America Great Again. Shabaha ilikuwa kujinasibu kurejesha mabavu ya taifa hilo tena. Sasa habari yenyewe ni kwamba wengi wa wafuasi hao wamegundua kofia hizo ambazo walikuwa wamezivaa kwa wakati wote zilikuwa feki, kofia bandia kutoka mataifa ya China, Vietnam na Bangladesh. Hii msikilizaji, ilikuwa kama kuingia na kipisi cha bange katika vituo vyetu kule katika eneo la kanda ya maziwa makuu. Rob Walker mwenye umri wa miaka 44 akiwa na mke wake Abby alinunua kofia hiyo alipokuwa njiani kwenda Washington, akamwambia mchuuzi, nipe Make America Great Again kofia mbili. Walipokagua baadaye wakiwa safarini, wakagundua pasi na shaka kuwa Wachina ndio walifanya shughuli hiyo. Lakini katika tovuti ya kampeni ya Trump, kofia hizo ambazo zimetengenezwa hapo hapo Marekani zinauzwa kati ya dola 25 hadi 30. Kwa upande wa zile zinazozagaa mtaani zinazouzwa na wachuuzi zinauzwa pungufu ya dola 20. Msikilizaji, mambo ya wenzetu wa bara la Asia hayo msikilizaji. Msikilizaji, kwa muda wote huo wa takriban nusu saa ulikuwa ukisikiliza kipindi Karibuni, na mwongozaji kutoka hapa Bonn mimi Sudi Mnette. Kwa heri.